Genuine democratic processes will be moving because people hate one another and so on. They don't proceed along democratic lines. Because you agree to disagree, but you see your friend, you smile.
Yes. Yes.
But in most areas of Africa, it's almost, I kill you if you don't agree to what I tell you.
Why is it that a country like Sudan, for example, which is so huge, I mean, the largest country on this continent, has a lot of oil and what have you, why can't these people, frankly, sit down and live together and accept that they are different, but they are condemned perhaps to live together?
It is a complicated issue, centering on state and religion, and also with the confederation, to form a confederation within Sudan. But the most difficult one is state and religion.
State and religion. But what about the Southerners? When you talk to your friend John Garang, for example, you talk to Dr.
Yeah.
Riek Machar, do you get a sense that these are serious people and that they frankly care about their own people?
Yeah. Garang genuinely is sincere, but is up against difficulties, that position which they want to see, state and religion. Even he went to the extent of saying, let have two states within Sudan, Southerners to have their own secular type of government, and Northerners to have Islamic thing.
Yes. Yes.
But even at that point, they don't seem to be close.
His Excellency the President has always been committed to the quest for Pan-African unity. This is self-evident through various regional summits in which he has played leadership roles. On 3rd November 1999 in Arusha, Tanzania, our three East African heads of state signed the treaty for the establishment of the East African Community under the chairmanship of President Moi. This regional intergovernmental organization of our three sister countries is in the process of establishing socio-economic and political cooperation among our people. There is a concerted effort to create wealth, raise the standard of living of our people, increase production, trade and investment in the region.
Your Excellencies, the launching of the East African Community marks a major milestone in the integration process in our region. The community reaffirms our cultural, geographical, political, and economic ties which have been in existence since time immemorial. For some of our communities who spread across borders, the political boundaries have very little real impact on their communal way of life. Once the community is fully operational, all the people of East Africa will be able to interact freely as brothers and sisters. This will also facilitate effective exploration of trade and investment opportunities in the increasingly competitive and rapidly changing global market environment. As the saying goes, a threefold cord cannot be easily broken. There is strength in unity. Through regional integration arrangements in Africa, our countries will be in a better position to involve common approaches to issues of mutual interest, especially in the global trade arena. Your Excellencies, the launching of the East African Community concretizes progress already made by the governments and people of our region towards the attainment of full cooperation. In less than a decade since we Re-embarked on the East African project, we have made remarkable progress towards the creation of a single market and investment area for our region.
Tumefurahika sana. Kwanza tunatoa heko kwa msimamo wenu mliouanzisha kurudisha jumuiya ya Afrika Mashariki kwa nchi zote tatu kuleta maendeleo kwa wananchi wake. Marais wetu wote wa Afrika Mashariki, Mheshimiwa Daniel Arap Moi wa taifa la Kenya.
Do you think that you have learned from the past experiences of what made that great regional economic integration fail?
We have set for the last 7 years, establishing, going step by step, and we have gone very far now, and soon, by November 30th, we will have established, or we will establish, Regional Assembly of 27 members.
Mm-hmm. Yes. Is it going to be made up of members who are elected by their own people? Are you going to appoint them?
I think each country will choose method to appoint them, either through their parliament.
Over the years, the government has recognized the critical role played by the media in the development of our nation. This has resulted into the current thriving of diverse print and electronic media industry. Liberalization of the airwaves has therefore been observed as the greatest manifestation in the preservation of the free press, free speech, and free spirit.
We have powerful media. How can we help you to help you to build democracy, for example?
I think now I want a balanced reporting.
Correct.
Balanced reporting.
Correct.
What you find in Kenya, it is not a balanced reporting.
It is not balanced.
No, not balanced.
It is not fair.
That is, yeah, not fair. If the role, the newspapers in Kenya or any African country, if they want people to benefit in their free, to enjoy their freedom, they should report a balanced reporting, whether bad or good, doesn't matter. And people will believe that yes, they are reporting the right thing.
Public radio and television networks have expanded countrywide and improved the quality of reception. In so doing, the media is a catalyst in the transfer of information to the general public. The explosion of the new commercial radio and television stations equally play a positive role towards offering complementary service to the public. Ironically, some of the Nairobi-based foreign journalists gather negative reports from our troubled neighbor countries and portray it to the world as Kenya's situation. The mushrooming of the gutter press has also contributed to irresponsible and unprofessional journalism.
Sisi wana Kenya tunapenda amani Kenya. Sisi wana Kenya tuna
His Excellency the President has been on the forefront in the war against HIV/AIDS and other ills afflicting our society. For prosperity and development of our country, we are called upon to uphold our moral and responsible behavior.
Kuna ugonjwa wa ukimwi, na ugonjwa huo utatumaliza. Na nikisema mimi sisemi tu kwa msemo wa kawaida. Ugonjwa wa ukimwi utamaliza watu. Na mimi nauliza vijana, tafadhali na tafadhali, mujikazeni moyo, hamwezi kufa. Hata kama unavumilia miaka 2-3, huwezi kufa, utakuwa na afya. Ili wengi wasife kwa ugonjwa huo. Sitakoma kuhubiri, kusema kila mahali kwa ugonjwa, kwa sababu na Napenda vijana, napenda watoto. Nikisaidia watu katika shule na kadhalika, najua kwamba hawa ni wajenzi wa taifa katika miaka ijayo. Kwa hivyo tushirikiane zote na kuambia jamii kila mahali juu ya jambo hilo.
His Excellency the President has always urged wananchi to preserve cultural heritage and promote useful traditions for development through dance and drama.
The formation of dancers, as I saw some here, can be created throughout the Republic and they can earn money. And so all those who are talented within this institution and other institutions should know that Kenya is our country. Those who will build Kenya will be ourselves, all of us. And that's why I have updated myself, my own mind, to keep with the pace of our young people in the country.
His Excellency the President is truly a nationalist and an exemplary statesman. To sum up all what he preaches to wananchi, let us quote one of the greatest personality of all the time. I quote, "We are caught in an inescapable network of mutuality, tied in a single garment of destiny. Whatever affects one directly affects all indirectly." End of quote. Those words of wisdom were said by none other than Reverend Martin Luther King Jr.
I'm concerned about Kenyans. I love them. I want them to be united as when I took over this country. I took over when they were united. I want to leave them united.
Enyi wana Kenya, tuache siasa za fitina. Sisi wana Kenya tunapenda amani Kenya. Sisi wana Kenya tunataka umoja Kenya.
All right, so that is what we are doing for you today as we remember the life and times of retired President Daniel Toroitich arap Moi, who was so full of life. He passed on this morning at 5:20 a.m. And we want to also give Kenyans a chance to share their messages on what they remember about Mzee Moi. We are giving you reactions from Narok and Nakuru County on what the residents and Kenyans in those regions have to say. What do they remember about Mzee Moi? Have a look.
And my sincere condolence to the entire family of late former President Daniel Arap Moi. We are really, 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 really hit. I have no word even to say because this is a father of the nation.
Hakika Moi alituachia mwongozo thabiti alipotuachia maneno ya amani, upendo na umoja, hakika tumefika mahala ambapo tumeweza kufika sisi kama viongozi wachanga kwa sababu ya kufuata mwongozo aliotuachia Mzee Moi.
Nakumbuka Moi kwa hii monument yetu hii alituwekea hapa siku ile alipita hapa mara ya mwisho, na tunaomba risala za rambirambi kwa familia.
It. So we are very shocked and saddened by the news that our former beloved president, Daniel Arap Moi, has gone on to be with the Lord. He's a person who believed in God, and therefore, as the Christians say, one who knows God is usually, he's already prepared his space in heaven. As Narok County, we have what we call the Rungu ya Moi, and we tell the county government, preserve it, because we want to remember our former president. He was one of those few people who knew which button to press during politics. And in Narok politics, he kept William Ole Ntimama, my father, close to him because he realized that was the right button to press in Narok County.
Namkumbuka kwa mambo mingi sana. Nyakati nikiwa shule, wakati anatuletea Nyayo, vile alikuwa akiongea vizuri, hiyo miaka yote ametuongoza nchi hii, na kulingana na vile aliishi, kama Mungu ameamua akae hivyo, tunasema tu pole kwa familia yake.
Hii rungu ya Moi inanikumbusha era ya Moi, uongozi mzuri ule aliongoza na vile aliunganisha watu pamoja, tukawa watu wa amani.
Mpaka wakati huu nakumbuka Moi kwa mambo mengi. Kazi ilikuwa anunuliwi, ilikuwa mtu anapata kazi bila kununua, kutumia pesa. Kitu ingine, mambo ya makanisa, mambo ya mashule, watoto walikuwa wanapata maziwa. Hata mtoto yangu alipata maziwa alafu naenda shule, ambaye mpaka sasa anakumbuka. Na pia mimi nasema pole kwa sababu kwa hii wakati ambaye tumepoteza president yetu wa pili katika Jamhuri ya Kenya.
Kutoka 1993 alikuwa youth wing, alikuwa chairman wa youth katika Kinyasi sub location, akachaguliwa katika Bartabwa ward, siku hiyo alikuwa division, akachaguliwa kuwa chairman, akakuja Kabartonjo, akachaguliwa mimi kuwa treasurer wa youth. Akafanya kazi ya youth wakati wa Moi kuwa president mpaka akamaliza mwaka 10. Lakini siku hiyo watu wa Kenya tu kwa jumla kuna iko na amani. Siku hiyo siku kununua kazi. Siku hiyo nachukuliwa na kwenda tu kuja vijana akasimama kwa kiwanja, akaona tu mwili ya kijana naona maana gani huyu na stahili iwe polisi, akachukua. Lakini siku hizi unachukua nauza mbuzi, ng'ombe na shamba kununua kazi.
Tumestuka sana, nimestuka sana kwa kuondoka kwa retired President Daniel Toroitich arap Moi. Ni mashangao sana, na hatukusikia sana kama alikuwa mgonjwa, na nataka niseme tu kwa Wakenya wote, kwa Baringo kwa jumla, Rift Valley na Kenya mzima, nataka niseme pole. Mzee, ninaposimama hapa hivi, singeenda shule kama sio mzee. Mzee alitangaza ya kwamba watoto wote wa Kenya waende shule, na machiefs wote wakahamasishwa, na sisi tukasukumwa shule kwa sababu ya mzee. Tukaenda shule mpaka sasa hivi watu wote katika Bartabwa, Baringo kwa jumla, watoto wameenda shule kwa sababu ya hiyo.
Mimi ni mkaazi wa Sacho, bahali Moi mwenyewe alizaliwa. Sisi kama wakaaji wa Sacho tunaomboleza Na Wakenya wazima na nchi mzima na kwamba tumepoteza kiongozi ambaye aliongoza nchi yetu ya Kenya kwa maneno matatu tu. Alikuwa anaongoza kwa peace, love and unity. So kwa umoja ambaye ilikuwa Kenya enzi ya Moi, ni Moi aliongoza. So mimi naomba serikali wakati wanapokumbuka kwamba wafanye maombi, tunaomba maombi ya kuomboleza kutuacha kwake Moi ifanywe hata moja katika Sacho ambapo alizaliwa, ndio wakazi wa Sacho ambao wana uwezo wa kwenda mpaka Nairobi ama kwenda mahali popote penye watafanya maneno ya kumzika aliyetuacha rais waweze kuhudhuria.
All right, so those are some of the reactions from residents in Nakuru, Baringo and Narok County concerning the loss of Mzee Moi. And ICTCS Joe Mucheru tweeted, "My deepest condolences to the family of His Excellency President Moi. May the Almighty God rest his soul in eternal peace. Rest in peace, Mzee Moi." Harambee Stars, Mzee Moi was an ardent supporter of Harambee Stars and never missed a match. We celebrate your life, Mzee. Caroline Kamau, we enjoyed Maziwa ya Nyayo back in the day. For this pack of milk, we were always excited to go to school. Rest in peace, President Moi. The ODM party also tweeted, Raila Odinga has today mourned the death of President Daniel Toroitich arap Moi. I am grateful for the time I spent with him. This is in quotes. At this moment of mourning, our hearts and prayers are with the family and entire Moi clan. Rest in peace, President Moi. Continue to share your thoughts with us on social media. The hashtag we are using is RIP Moi, rest in peace, Moi, so that you can be able to track some of your messages. What do you remember about the retired President Mzee Moi? In studio, I have been engaging three political analysts, Martin Andati, Dr. Churchill Saoke. They already left, but I'm still having Dr. Philip Chebunet is a lecturer and a political analyst as well. I want you to give us your final thoughts before we hand over to the Swahili team to take it away.
Thank you very much. I think what now follows is the preparation for laying Moi to rest, and the lessons that we learn from him as we continue mourning him. I think let's bring the country together, as the president has always said, and let us ensure that we bring in love and unity, peace, love and unity that Moi really entrenched through the Nyayo philosophy. So I think this is a time to bring the nation together, a time to work hard and ensure that we really ensure we sustain the legacy that Moi had. So let's join the Moi family, and even as we prepare for this funeral, I think let's wait for what the government will tell us, and we shall ensure that as a country, such leaders like Moi will be remembered for a very long time. Yes.
All right, thank you so much for your time, Philip.
Yeah.
Of course, this continues.
Thank you very much.
We will be making sure that we bring you up to speed with several activities that are happening today as the country has received this sad news. Now, more on the development track record of the second president. Now, when Kenya got independence from the British colonialists in 1963, poverty, ignorance, and disease were declared as three major problems facing the country. Under self-rule, Daniel Arap Moi had the longest span of 24 years as president, during which his government was tasked with devising strategies of dealing with these three enemies of development. We leave you with this story that was packaged by our very own Purity Museo, who has looked at the development track record of Kenya's second president. My name is Safina Cheng Oma, and our sign language interpreter has been Steve Ndunde. Enjoy this story.
Ewe Mwenyezi Mungu,
Yeah, thank you very much.
As president since September 1978, one of the first things President Daniel Arap Moi did was to travel across the country in both urban and rural areas, visiting literally every tribal group.
Ulipokuwa hapo Pwani mwezi wa Agosti mwaka huu, ulituahidi kwamba utatembea tena.
Kenyans soon gave him the name Nyayo, a Swahili word for footsteps, as he often said he was following in the footsteps of his predecessor and Kenya's founding president, Jomo Kenyatta. Several projects were launched during his tenure and thus bore his name.
Na mbili na senti 45. Tutaendelea kujenga nchi. Kesho nitaenda kufungua maonyesho huko Nyeri ya kilimo.
In 1979, just a year after ascending to power, Moi introduced the free school milk concept, known by many as Maziwa ya Nyayo, that was enjoyed by all who attended primary school until 1996, when the project was halted, apparently due to lack of funding. The free school milk program is said to have raised enrollment in primary schools by over 23% in just 1 year from its inception. Subsequently, farmers were challenged to increase milk production to cope with increasing demand. Maziwa ya Nyayo. With that, the former teacher's love for education saw his government introduce the 844 system of education in January 1985 that placed a high premium on practical and vocational training. This also set the stage for a major expansion of university education in the country, among them Moi University that was established in Njoro in 1984. Currently, there are about 9 secondary girls' schools named after him. Most of these schools he built or renovated with his own money. A case in point is the Moi High School in Kabarak, formerly Kabarak High School, for which he donated land and built from scratch in 1979. Moi further built Kabarak University on the land that he donated. The current devolution had its precursor in the Moi era through the 1986 sessional paper number 1 titled District Focus for Rural Development. This sessional paper aimed at equitably developing the country through devolution of resources. The then 41 districts were to be autonomous and decide which development projects would be carried out in their regions. The development committees that were chaired by the district commissioners realized various projects in the rural areas besides the constructions of the administrative headquarters. The Nyayo wards were the beacon in President Moi's health program that focused on expansion of hospitals. Most district hospitals witnessed the enormous construction of Nyayo wards despite challenges in health financing and expenditure.
Anatia sahihi 10,000, tuma 20,000 na yake kishuru mwenyewe 20,000.
To address this challenge, Moi called for Harambees to help construct the Nyayo wards. The National Hospital Insurance Fund, NHIF, also underwent several reforms to offer mandatory health insurance to employees in the formal sector. It was also during Moi's tenure that AIDS scourge was declared a national disaster in November 1999. This saw the establishment of the National AIDS Control Council and tasked with leading the coordination of a multi-sectoral AIDS control program in all sectors. During the Moi presidency, the emphasis in agriculture switched from export promotion to food self-sufficiency. A tea development corporation was established through a legal gazette notice number 265 of 1986 under his name, Nyayo Tea Zones Development. The corporation, which is in existence up to date, aims to promote forest conservation by providing buffer zones of tea and assorted tree species to check against human encroachment into forest land.
I am glad to inform Kenyans that I have today assented to the bills as a sign of my commitment to political reforms.
The repeal of Section 2A of the Constitution that had decreed Kenya a single party de jure, hence making Kenya a multi-party state, seemed to open the floodgates for those who felt most oppressed by Moi and KANU's stronghold on Kenya's political affairs. Most of them coalesced under the umbrella of the Forum for Restoration of Democracy, FORD. This unity, however, didn't last long, and they split into Ford Kenya and Ford Asili. In the subsequent general election in 1992, there were 8 other political parties besides KANU on the ballot paper in the race for parliamentary seats and a host of 7 presidential candidates, all seeking to unseat Moi. They were Kenneth Matiba of Ford Asili, Mwai Kibaki of Democratic Party, Jaramogi Oginga Odinga of Ford Kenya, and Chibule wa Tsuma of Kenya National Congress. Others were George Anyona of Kenya Social Congress, John Harun Mwau of Party of Independent Candidates of Kenya, and David Mukaru Ng'ang'a of the Kenya National Democratic Alliance. Moi subsequently won with 1,927,645 votes, followed by Matiba with 1,354,856 and Mwai Kibaki with 1,035,507. Jaramogi came fourth with 903,886. Chibule came in a distant fifth with 15,393, followed by Anyona with 14,253. KANU won 94 of the 210 seats, followed by Ford Asili with 31 and Ford Kenya with 23, DP, KNC, PICK and KSC each won one seat. Unity eluded the opposition yet again in the 1997 general election as presidential candidates soared to a record 15, two of them being women, Charity Ngilu and Wangari Maathai. Besides Moi, the others were Mwai Kibaki, Raila Odinga, Michael Kijana Wamalwa, Martin Shikuku, Katama Mkangi, George Anyona, Kimani Wanyoike, Koigi wa Wamwere, Munyua Waiyaki, Godfrey Mwereria, Stephen Oludhe and David Waweru Ngethe.
Mimi Daniel Toroitich arap Moi naapa kwamba nitatenda kazi zangu za urais wa Jamhuri ya Kenya.
Moi came back with a resounding 2.5 million votes victory against DP's Mwai Kibaki's 1.9 million votes. The National Development Party, led by Raila Odinga, came a distant third with 600,000 votes. However, in both the 1992 and 1997 elections, the opposition cried foul, saying they were not free and fair.
We categorically reject the provisional results of the presidential elections. 5, we therefore demand that the presidential elections be repeated within 21 days in order to give Kenyans a chance to elect a president of their choice.
In 2002, Raila Odinga would end his lengthy political differences with President Moi, merging his NDP with Moi's KANU.
Cooperation is that idea whose time has come, and ideas do move fast as their time comes. Hence this historic pact and consummation of merger today of our two parties.
Serikali mtaendesha na wale ambao wanataka kupinga KANU itakuwa vigumu wao kupinga KANU.
Asanteni sana, asanteni sana.
This newfound relationship would, however, sour months later when Moi opted for Uhuru Kenyatta to succeed him, resulting in a mass walkout by some of Odinga's allies who later formed the Rainbow Coalition.
Yule nitakayewajia atakuwa Uhuru Kenyatta. Sikufanya hivyo kwa kubahatisha, kwa sababu sitaki kubahatisha maisha yenu.
The Moi Project, as it was commonly known, would however lose to the now united opposition and that had smarted from the 1992 and 1997 debacles. As Mwai Kibaki took office, Moi would retreat to Kabarak, ending his 24-year rule, as well as the Nyayo era.
Na mtazamaji, hujambo popote pale ulipo, karibu sana kwenye tamrini ya Channel 1 ambapo tunazidi kufuatilia taarifa kuhusiana na kifo cha aliyekuwa rais wa pili wa taifa hili mzee Daniel Toroitich Arap Moi ambaye amefariki leo hii mwendo wa saa 11:20 katika hospitali ya Nairobi. Na mtazamaji, tunazidi tu kufuatilia, viongozi mbalimbali wamekuwa wakituma risala za rambirambi wakisema tu jinsi ambavyo watamkumbuka marehemu na vile vile hali ilivyokuwa wakati ambapo alikuwa rais na vile wakati ambapo walikuwa wamezungumza naye, je, hali ilikuwa vipi? Na mtazamaji, tunafuatilia taarifa hiyo katika maeneo mbalimbali humu nchini, vile vile kupata maoni ya wananchi bali na viongozi ambao wanatoa maoni yao kuhusiana na kifo cha Daniel Toroitich Arap Moi. Karibu sana kwenye tamrini ya Channel 1. Naitwa Nancy Okware, mfasiri kwa upande wa ishara anaitwa Steve Dunde. Na hapo baadaye mtazamaji, kwenye sehemu ya mahojiano nitakuwa nikizungumza naye Peter Chemaswet ambaye ni mwanahistoria na alikuwa vile vile ni mmoja wa wale ambao walipata fursa ya kuzungumza naye Rais mama marehemu Daniel Toroitich Arap Moi, na atakuwa anatujuza ni kipi ambacho pengine Wakenya wako wanafahamu kumhusu marehemu. Lakini hayo yatakuwa ni baada ya muda usiokuwa mrefu. Kwa sasa hivi mtazamaji, tuelekee moja kwa moja katika kaunti ya Mombasa, tuungane na mwanahabari wetu Mwandiga atupe maelezo zaidi kuhusiana na hali ilivyo kufuatia kifo cha Daniel Toroitich Arap Moi. Mwandiga, ikiwa unanipata, usukani ni wako.
Naam, shukran sana mwenzangu Nancy Okware. Tupo katika jiji la Mombasa ambapo tunakuja moja kwa moja kutoka katika barabara ya Moi jijini Mombasa, ambapo hii leo taifa la Kenya limeamkia taarifa za tanzia za kuaga dunia kwa rais wa pili wa taifa la Kenya, Rais mstaafu Daniel Toroitich Arap Moi ambaye aliaga dunia mapema leo katika hospitali ya Nairobi jijini Nairobi, na sasa mwili wake unahifadhiwa katika hospitali ya Lee ambapo tayari wakubwa mbalimbali wameweza kufika pale kuweza kuomboleza na familia. Lakini hapa Mombasa tunakuja moja kwa moja nikiona baadhi ya wale wakongwe katika siasa wakati wa enzi za KANU hapa katika jiji la Mombasa, ambapo walifanya kazi kwa karibu na rais mstaafu Daniel Toroitich Arap Moi ambaye kwa sasa ni mwenda zake. Na hapa naungana na Mama Margaret Olang ambaye alikuwa akifanya kazi kwa karibu sana na Rais Moi wakati alipokuwa akitembelea jiji la Mombasa. Karibu sana mama, habari ya leo? Nakushikia tu. Angalia kamera. Naam, ningependa tuweze kuelezea labda kwa sasa Rais Moi ameweza kuondoka katika dunia hii. Unakumbuka nini katika uongozi wake wa miaka 24?
Kusema kweli, kwanza natoa pole yangu kwa kupotea kwa Rais Daniel Arap Moi. Mambo mengi nikimwanza kumkumbuka inaweza kuwa hata siku mbili nikikumbuka mazuri Moi alifanya. Kwanza, wakati Moi alichukua uongozi, wengi walisema Moi hawezi kuongoza sababu hana masomo. Wakati alichukua uongozi, aliongoza kushinda na wale wasomi vile wameongoza. Lakini Rais Moi alikuwa katika uongozi yake, alikuwa hakuna ubaguzi. Mombasa tuliona kama ni Kenya moja. Alipowacha ndio tukaona kumbe Mombasa sio Kenya moja na Kenya ingine. Rais alikuwa akikuja, tunajua leo rais ameingia Mombasa. Tunaanza kupanga laini kuanzia airport mpaka State House, na watu wote wamepanga laini jioni. Hata hoteli ndogo ndogo walikuwa wanapewa nafasi ya kupika chakula kwa wale ngoma ambayo imeenda State House. Siku hizi unasikia rais amekuja, rais ameondoka, Kuona rais ni kama kuona Mungu. Lakini Rais Moi alikuwa akiondoka, akiingia, mmesimama barabarani, atasalimia kila mtu.
Na tukiangazia kuhusiana na maswala ama tukiangalia katika maswala ya ujasiriamali ama ukiangalia katika yale maswala anasema katika lugha ya Kiingereza economic empowerment, jinsi watu wa pwani katika shughuli za kibiashara wakati Rais Moi alipokuwa na sasa, unaona kwamba kuna utofauti gani ama kulinganisha maisha yake alipokuwepo na sasa, nini hasa Wakenya watamkosa sana rais huyu?
Katika upande ya biashara, kusema kweli, Wakenya walikuwa wanafanya biashara bila ubaguzi. Sasa hakuna hata biashara, biashara yote imechukuliwa na SGR.
Okay, ni sawa, tusingeweza kuzungumzia ama tusiingilie sana mambo ya SGR, lakini sana sana uongozi wa Rais Moi, miaka 24 amekuwa katika uongozi. Ni nini hasa Wakenya watamkosa sana kiongozi huyu ambaye atakumbukwa sana akisema kwamba siasa mbaya, maisha mbaya? Na alipokuwa akiondoka uongozini mwaka 2003 alielezea bayana kwamba mimi naondoka, lakini kama kuna mtu nimekosea anisamehe, na mimi nimewasamehea. Hiyo hali ya kuwa na moyo wa kusameheana unaichukulia vipi kwa sasa kwamba tayari kishaondoka ulimwenguni huu?
Rais Moi alituambia tutamkumbuka, na kusema ile ukweli tunakumbuka Rais Moi. Wakati wa Rais Moi, Wakenya wote walikuwa wanapendana, wanafanya kazi kama Wakenya. Katika serikali ya Moi ilikuwa na sura yote ya Kenya. Kwa hivyo ilikuwa inatubidi na sisi naye tupendane. Lakini rais tutakumbuka hata kuchukua mali kuweka kwa mkono ya Wakenya pia alifanya.
Naam, shukrani sana mama kwa wakati wako mzuri kuweza kutuzungumzia hasa kuhusiana na jinsi rais mstaafu ambaye ni mwenda zake kwa sasa Daniel Toroitich arap Moi ameweza kuondoka katika ulimwengu huu, na sasa nitakuwa najiunga naye Mama Jawambe kuweza kutuelezea mawili matatu kuhusiana na jinsi alivyoweza kumkumbuka rais mstaafu Daniel Toroitich arap Moi. Mama Jawambe, karibu. Wewe ni mojawapo ya watu ambao katika siasa za Mombasa mmekuwa mkifanya kazi kwa karibu sana na Rais Moi wakati alipokuwa akija Mombasa. Utamkumbuka vipi kiongozi huyu ambaye kwa miaka 28 aliweza kuongoza taifa?
Hapa kusema kweli, rais tumepoteza mtu mwenye hekima na watu na kupenda watu, rais wetu Daniel Arap Moi, and I don't think tutaweza kupata kama huyo tena, kwa sababu sijui ni kwa vile alikuwa mtu mzima ama ni vipi, kwa sababu yale mambo ametufanyia, especially sisi watu wa Coast. Kuna wakati kulikuwa na vita, akasema Kenya, Mombasa ni Kenya, hakuna mtu ametoka mbali, yule ametoka Tanzania aende kwao, lakini Mkenya yoyote hapa ni kwake. So sote wakajishughulisha na mabiashara, tukafanya mabiashara. Kwa hivyo Moi hatasahaulika mpaka watoto sasa, mpaka wale saa hizi ni watu wakubwa, mpaka akatoa ile maziwa ikawa inaitwa maziwa ya Moi, ambayo haitasahaulika, ambayo hatujapata tena kama hayo yafanyike kwa wakati huu. Kile tunapata ni mambo ya suluhisho isiyo na maana, kwa sababu nakumbuka na miaka iliyopita 1966 kulikuwa na hii habari ya wadudu, but it did not take even one month before they finished those wadudu. Sasa wadudu wanahangaisha watu. Itakuwaje ikiwa wadudu watatoka kule, watatoka waje watuhangaishe wananchi, na serikali iko na ina manufaa na vitu za kuweza kupigana na wale wanyama. Kwa hivyo sisi Moi tutamkumbuka kwa sababu yale ametufanyia mpaka watoto wetu, mpaka sisi wenyewe kufika hapa nilipo ni kwa sababu ya Moi.
Naam.
Kwa sababu hata kuingia siasa niliingia wakati wa Moi, na akawa ananiambia mama, shika bendera vizuri, na nikaishika.
Naam. Naam, asante sana. Naam, alikuweza kuzungumzia yote haya ni Mama Jawambe kuweza kuelezea bayana kuhusiana na yale ambayo ameweza kujiri ama kumkumbuka Rais mstaafu Daniel Toroitich arap Moi katika miaka yake 24 ambayo amekuwa katika uongozi. Wakati haunasi kwa sasa, manake mwelekezi wangu kwa sasa kishanijuza kwamba wakati haunasi na ataweza kukamilisha mahojiano haya kutoka katika jiji la Mombasa. Mimi ni Michael Mwandiga, sina la ziada na kuregesha moja kwa moja hadi kwa mwenzangu Nancy Okware jijini Nairobi.
Naam, shukran sana Michael Mwandiga. Mtazamaji huyo amekuwa ni mwanahabari wetu ambaye anazungumza na wananchi na vilevile viongozi kutoka katika kaunti ya Mombasa, wakitoa maoni yao kuhusiana na jinsi ambavyo watamkumbuka Rais mstaafu Daniel Toroitich arap Moi kwa uongozi wake na vilevile mabadiliko ambayo alileta humu nchini Kenya na hususan katika sekta ya elimu ambapo kulikuwa na yale maziwa ya Nyayo ambayo wengi waliyaenzi.
Tunazidi kufuatilia taarifa hiyo mtazamaji, na sasa hivi tuende kwake Purity Museo ambaye anazungumza naye Joseph Kaguthi ambaye alikuwa akihudumu wakati wa enzi zake Daniel Toroitich Arap Moi. Purity Museo, usukani ni wako.
Asante sana Nancy Okware hapo studioni. Tunakujia moja kwa moja kutoka eneo la Valley Arcade ambayo ni makao makuu ya Joseph Kaguthi. Joseph Kaguthi alihudumu kama mkuu wa mkoa wa Nairobi na pia Nyanza katika enzi za Mzee Moi. Leo ni siku ya kumkumbuka Mzee Moi ambaye aliaga dunia hii leo. Kwa hivyo ataweza kutuelezea zaidi kuhusu vile ushirikiano wake naye, vile anamkumbuka Mzee Moi na pia kuweza kulinganisha, kwa sababu alifanya kazi katika hizo enzi na saa hizi kujaribu kulinganisha uongozi wa Mzee Moi na uongozi wa sasa. Karibu sana na asante sana Joseph kwa muda wako. Labda unaweza kwanza labda nikukaribishe utoe rambirambi zako kufuatia kuaga dunia kwa Mzee Moi hii leo.
Ni wakati mgumu. Natoa rambirambi zangu kwa familia na Wakenya ambao wanamkumbuka sana, ambao walifanya kazi na yeye, na wale watoto ambao walimwimbia, wale wote ambao alikuwa na amehusikana na wao wote, na najua wanamuona kwa hizo njia na ni nyingi. Kwa hivyo natoa rambirambi zangu kwa hii wakati mgumu wa what we call disconnection. Ni wakati mbaya, wakati wa disconnection. Kwa hivyo naomba ni pole tu kwa kila mtu.
Labda basi unaweza tuelezea, kwa sababu ulifanya kazi katika uongozi wake, vile unavyomkumbuka Mzee Moi na pia vile unavyomjua Mzee Moi kama kiongozi wa hii nchi ama Afrika kwa ujumla.
Naweza kuambia Purity ya kwamba Mzee Moi historia yangu na yeye nilianza hata mimi nikiwa kwa shule, kwa sababu nakumbuka mwaka wa 67 mwanzo mwanzo alikuwa chairman wa Board of Governors wa Tifwas High School iko Nyahururu, na wakati alikuwa anapita secondary school ya kwanza ya Nyandarua iliitwa Nyandarua High School. Kwa hivyo vile ilifanyika wakati anapita kwa barabara, tukakimbia tukamfungia na tukamwambia was head boy, nikamwambia matatizo yetu yote, na yeye, hiyo ndio nakumbuka sana. Ya kwanza ni kusema nitamwambia Mzee Moi nikifika Nairobi. You see the loyalty. Nitamwambia Mzee Moi nikifika Nairobi na nitatuma waziri yake. 2 weeks later, Waziri Nyaga, Jeremiah Nyaga alikuwa ametumwa na aka-address matatizo yetu, ingawa haikukwisha kwa haraka kwa sababu ni wakati soon after independence. Kwa hivyo namuona kwa wakati huo. Wakati wa pili kufanya kazi kwa yeye directly ni wakati nilikuwa DO Western. Yeye alikuja Kakamega 1993 na akatua, alikuwa anafanya touring, alikuwa anatumwa na mzee pahali kuna haja ya serikali, na tukaenda kwa Mukumu Girls, nikamwona vile anahusikana upendo wake na watoto wasichana. In fact alitumia lugha ambayo wengine hii mzee amekasirika na sisi. Alisema na nyinyi wasichana Mukumu Girls mjihadhari na hizi nyang'au wataharibu nyinyi. Nyang'au wajua sasa mimi age yangu ilikuwa hiyo hiyo, vijana ambao wangekuwa wanaangalia wasichana. You can see 1973. Kwa hivyo kutoka hapo niko DO nikamaliza utumishi wa huko Western, nikaja Nairobi, and that's pahali ambapo sasa mzee anatuaga na mzee Moi anachukua. So nikaanza sasa huduma yangu kwa upande wa Rais Moi. Hiyo mambo ya kupenda watoto, kusikiliza watu wengi, memory ambayo ile tunasema institutional memory yake ilikuwa very fantastic memory yake, na wakati umefanya jambo mzuri ni ngumu sana kwa yeye kuisahau. Kwa muda yote ambao nilihudumu 1980 nikatoka Nairobi, hata kwa mazishi ya mzee Jomo Kenyatta nilikuwa huko, na hata wakati wa maombolezo yote I went through that, nilikuwa ndio wa Nairobi. Mwishowe nikaenda Harambee House now senior secretary, pale nikaa 13 years. Kwa hivyo kwa kufanya kazi katika afisi ya rais, wajua ni lazima unamjua, mnahusikana sana. Alikuwa kwa Administration yake ikabadilisha kutoka ile ya Mzee Jomo Kenyatta, kwa sababu Mzee Jomo Kenyatta alikuwa ya a lot of delegation, then he has a way of accounting, monitoring. Mzee Moi administration yake, he gives you an assignment but you do with him. Like he gives me Provincial Commissioner Nyanza many, many years later, 1993. I'm Provincial Commissioner Nyanza, lakini unafanya kazi na yeye, usifanye kazi yako. Kwa hivyo ni ngumu sana kwa wewe kupotea, kwa sababu kila step mnafanya na yeye. Na kuna hii ambayo quality zake ambazo ingine they are not very up, they are not very clearly known. Nguvu ya Mzee Moi ilikuwa ikionekana kwa yeye kuonekana ni kama weak. What we say, his strength lay in his apparent weakness. Unaiona na kwa njia hiyo. Kwa hivyo hizo zote tulienda na yeye all the way mpaka tunafika kiwango ambacho ninatoka sasa kwa Nyanza ninakuja Nairobi, hii Nairobi province, ya kwamba tumefanya na yeye very very closely. Places like Nyanza, remember it was like the headquarter of the opposition. So na wewe ni mtumishi. Wakati huo government, business, executive arm of government ilikuwa kwa provincial administration, idara ya utawala katika mikoa. Na ukiwa kwa hivyo kama ni mkuu wa mkoa wa Nyanza, ni kama uko na delegation ya mambo mengi, you go now to balance kwa wananchi, ukijua hii ni serikali ambayo ni ya siasa, is a political government. Ni lazima uangalie maslahi ya watu, ni lazima ufurahishe watu, na uangalie wasivuke tena mipaka ya serikali. That was there. Na hata wakati nikuja hapa Nairobi,
Na labda kwa sababu ulikuwa wakati wa uongozi wa Moi na sasa, labda unaweza sema kwa sababu umemtaja Mzee Moi kama kiongozi ambaye alikuwa amewajibika katika kazi yake, tuelezee ni mambo gani ambayo hii serikali ya sasa labda inaweza iga kutoka kwa uongozi wa Mzee Moi.
hiyo wakati ni ngumu kidogo, kwa sababu Mzee Moi alikuwa na masaa yake yote ya kusikiliza wananchi. Ile ambayo mnasema wakati mwingine ni vitu ndogo, vitu kubwa, alikuwa na masikio. Wazee ambao alikuwa na satellites network, akitaka kwa mfano tunaenda Turkana, kuna Turkana, wakati tuko Turkana kuna anaitwa nani, Ekido Omaejore, anaongea kwa niaba ya Waturkana. Kama kuna shida ako na huyu ambaye anapigia simu, na hata wakati anaenda umempa brief yake, lakini ako na wengine ambao na hata wao wako na access na yeye, na sio hawa tu peke yao, hata wazee wengine. Remember he was an MP for Rift Valley, na hiyo anawajua. Kuna wengine ambao nao ni wa kutoka nyumbani na wako na network zake, lakini zote kama ni kitu inaharibika, unaona ako na access. Kama ni Kwale, kama ni Mandera, kama ni wapi, he had a very strong, ile tunasema network mzuri sana ya what is going on in the country, the heartbeat ya nchi alikuwa nayo. Remember he was the uniting cord. United, alikuwa anashikamanisha hao wote. Areas ambayo level yake haiwezi kushindwa na anybody. Upande wa elimu ya wasichana, mbele yake ama nyuma yake, hatujakuwa na mwingine ambaye amekuwa ameileta juu kama vile alifanya. Even you watu wa media wengine mlisomea a school na iko na Moi this, Moi this, Moi this. Ukiangalia unaona dormitory ilijengwa ama laboratory ilijengwa.
Utatuwia radhi kwa hitilafu hiyo, lakini pindi tu mambo yatakapokuwa yamerekebishwa tutakuwa tunarejea pale Valley Arcade ambapo mwanahabari wetu Purity Museo amekuwa akizungumza na aliyekuwa mkuu wa mkoa Joseph Kaguthi ambaye alihudumu wakati ama enzi za rais mstaafu Daniel Toroitich Arap Moi ambaye ameaga dunia leo hii. Na anachosema ni kwamba tu rais ama mstaafu marehemu Moi alikuwa tu amefanya mengi katika kuimarisha sekta mbalimbali humu nchini, Na hasa sekta ya elimu na vilevile kuzingatia sana elimu ya mtoto wa kike. Hivyo basi tutakuwa tunarejea kwake Purity Museo pindi tu mambo yatakapokuwa yameimarishwa, lakini kwa sasa hivi mtazamaji, hapa kwenye studio niko naye Peter Chemaswet ambaye ni mwanahistoria na vilevile atakuwa anatupa maelezo yake kuhusiana na wakati ambapo alikutana na marehemu Daniel Toroitich Arap Moi, jinsi mambo yalivyokuwa, ni kipi ambacho pengine Wakenya wafahamu kumhusu marehemu. Karibu sana Bwana Chemaswet kwenye studio zetu leo hii.
Asante sana.
Na tukianza tu pengine tueleze ulizipokeaje habari kuhusiana na kifo cha mzee Moi leo hii?
Leo asubuhi mapema mke wangu alinipigia simu saa 11 na karibu saa 12. Akaniuliza uko wapi, niko Nairobi. Ndio akanipa hii habari ya kwamba mzee ameondoka. Kidogo nikapigiwa na rafiki wangu mwingine akanijulisha ya kwamba mzee ameondoka, hayuko pamoja nasi. Hivyo ndivyo nilivyopata hii habari.
Na pengine ujumbe wako kwa Wakenya na vilevile familia yake marehemu, manake sasa hivi taifa zima linaomboleza kifo chake rais mstaafu. Je, ujumbe wako ni upi?
Ujumbe ambaye ningependa kuwapa Wanakenya ni ya kwamba duniani tunaishi kwa kuondoka. Tunazaliwa, baada ya kuzaliwa tutaishi na kuondoka. Na tunapoondoka, kitu kikubwa ni ya kwamba tusiwe na huzuni ambaye itatufanya tupoteze akili ya mambo ambayo tunatakana kuyafanya. Tujue kwamba watu wanaondoka dunia hii, tuwe na maombolezo, lakini tusiwe na maombolezo ambayo inaleta tena madhara. Watu wengine wanajinyonga, wengine wanafanya mambo ya maajabu. Tuwe na ile inaitwa kwa Kiingereza self control wakati ya majonzi kama ya leo hii. Na kwa familia ningeomba kwamba Senator Gideon Moi akiongoza family na wale wazee wengine ni ya kwamba pole, baba ameondoka, lakini baba wa mbinguni yuko pamoja nanyi. Mzee Moi nguvu zake zote alitegemea Mungu. Wakati mwingi ambapo tumekutana naye alikuwa anaongelea Mungu na kuambia watu ya kwamba tegemeeni Mungu. Huyo ndiye tegemeo.
Naam.
Kwa hivyo naomba familia kwamba jipeni moyo, mkamtegemee Mungu, Mungu yuko pamoja nanyi.
Naam, utakuwa unatueleza zaidi kuhusiana na jinsi hali ilivyokuwa wakati ambapo ulikutana naye mzee Moi, lakini kwa sasa hivi mtazamaji, kunayo taarifa nyingine ambayo tumekuwa tukifuatilia ambapo hapo jana mwendo wa saa 11 hivi wanafunzi 14 waliaga dunia katika shule ya msingi ya Kakamega baada ya kuanguka kutoka kwenye ghorofa. Na hivyo basi sasa hivi tunaungana na mwanahabari wetu Simon Achola ambaye yuko katika shule hiyo atupe maelezo zaidi kuhusiana na hali ilivyo. Kumbuka ya kwamba hapo awali waziri wa elimu Profesa George Magoha alikuwa ameelekea kwenye shule hiyo. Achola, hebu tupe maelezo zaidi baada ya waziri kuondoka pale, je, hali iko vipi kufikia sasa? Labda unaweza tuelezea.
Naam, Nancy, tunaarifiwa kwamba muda usiokuwa mrefu basi naibu rais William Ruto atakuwa anafika katika eneo hili. Shughuli ikiwa ni ile ya kuwafariji wazazi, rafiki na hata walimu wa watoto 14 ambao walipoteza maisha yao hapo jana hapa katika shule ya msingi ya Kakamega Primary School. Na bila shaka baadhi tu ya mambo ambayo yanatarajiwa kufanya hapa ni kuzuru eneo la mkasa ambao si mbali sana na hapa tulipo, na hali kadhalika kutaka kuwafariji, jinsi nilivyosema, familia ya wenda zao. Asubuhi waziri wa elimu Profesa George Magoha aliweza kufika hapa na katibu wa wizara ya elimu Belio Kipsang hali kadhalika naye aliweza kuwa hapa, na gavana wa kaunti ya Kisumu hali kadhalika naye alikuwa hapa. Basi akaweza kufanya mkutano wa faragha kwa takriban dakika 40, na baadhi ya mambo ambayo aliweza kuyazungumzia ni jinsi uchunguzi basi utaweza kufanyika kwa haraka ili kutathmini kiini cha kisa ambacho kilifanyika hapo jana. Pia tuliweza kuelezwa kwamba watoto 14 waliweza kupoteza maisha yao, hali kadhalika wakasema kwamba zaidi ya watoto 100 bado wanapata matibabu katika hospitali tofauti tofauti hapa katika kaunti ya Kakamega. Hali kadhalika pia wakaweza kutoa ilani kuwa shule hii itaweza kufungwa hadi hapo siku ya Jumatatu ili kuwezesha wanafunzi na waalimu katika shule hii kuweza Kukadiria ama kuweza kuelewa tukio ambayo iliweza kufanyika hapo jana. Viongozi kadhalika pia waliweza kuzungumza hapa, akiwemo aliyekuwa seneta wa kaunti hii Boni Khalwale ambaye ameweza kutaka jengo hili ambalo limekuwa likitumika kama darasa liweze kukarabatiwa ili kuhakikisha tu kwamba watoto ambao watakuwa wanashughulikia ama watakuwa wanatumia jengo hilo basi wanaweza kupata nafasi bora sana ya kuweza kushuka kutoka kwa jengo hilo na kuweza kufanya shughuli yao ya kawaida ama kupunguza uwezekano wao kupata ajali. Swala lingine ambalo wameweza kulizungumzia kwa kina ni kutaka kutathmini kwa kina ni nini haswa kilichangia mbio ambazo zilitokea hapa na kupelekea watoto 14 kuweza kufa. Basi Nancy, tunalofanya hivi sasa ni kutarajia kuwasili kwa naibu rais William Ruto ambaye tunaambiwa atafika hapa wakati wote kutokea sasa, na bila shaka tutakuwa tunangojea kusikiza nini atakachokuwa akisema na ni nini atakachokuwa akifanya tukiendelea mbele. Kwako Nancy.
Shukran sana Simon Achola. Mtazamaji huyo amekuwa ni mwanahabari wetu kutoka katika kaunti ya Kakamega ambapo anafuatilia taarifa katika shule ya msingi ya Kakamega ambapo hapo jana wanafunzi 14 walipoteza maisha huku wengine takriban 100 wakiendelea kupokea matibabu, na ni kwamba wanachosubiri sasa hivi ni kuwasili kwake naibu wa rais William Ruto ambaye anatarajiwa kuwafariji wazazi na vilevile wanafunzi ambao walifikwa na msiba huo hapo jana. Na vilevile kinachoendelea ni kwamba shule hiyo imefungwa hadi siku ya Jumatatu ili kuwapa wazazi na vilevile wanafunzi fursa ya kuomboleza, huku mamlaka ikijaribu tu kuangalia ni kipi ambacho kilipelekea mkasa huo hapo jana. Taarifa hiyo tutakuwa tunaifuatilia kwa kina na vilevile kukupa maelezo zaidi. Lakini kwa sasa hivi mtazamaji, tunaendelea na mahojiano na kwenye studio niko naye Peter Chemaswet ambaye ni mwanahistoria. Bwana Chemaswet, ningependa sasa hivi tuzungumze kuhusiana na wakati ambao pengine uliweza kukutana naye marehemu Daniel Toroitich Arap Moi. Je, ilikuwa ni wakati upi? Ni kipi ambacho kilikupelekea wewe ukapata ile fursa ya kukutana naye?
Tumewahi kukutana naye. Kilichofanya nikakutana naye mara ya kwanza ilikuwa ni baada amepeana shamba ambayo inaitwa Kitalale phase 1 na phase 2. Phase 3 watu wamegawiwa shamba, na alafu kuna watu ambaye baadaye wakampelekea uongo ya kwamba hiyo shamba matajiri ndio wamejaa ndani. Kwa hivyo ilibidi afunge ili ya kwamba watu wapewe, maskini wapewe shamba. Wazee walinipigia simu wakaniomba kwamba tafadhali hii shamba wenye wako ndani maskini, hebu jaribu tufanyie appointment muone mzee. Niliambia hapana, haiwezekani. Wakaniambia no, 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 jaribu kwa sababu hii inahusika maisha yetu. Na nikapiga simu nikaongea na aliyekuwa wakati huo nasimamia sehemu za State House ambaye ni alikuwa anaitwa nani mzee huyu wa sehemu za Kericho. Nikaongea naye akanifungulia mlango, nikapeleka wazee, na tulifika kule very late, mwendo wa saa 12. Mzee akatupokea, nikawa nimepanga receipt ile kitabu ambayo watu walikuwa wamepewa majina, nikapewa, nikaambia kwamba waliopata eka 2.5 ni wengi kuliko wale wengine.
Naam.
Alipoangalia akasema, Pastor, asante. Kwa hivyo huyo mzee alikuwa ni mzee tofauti, alikuwa ni mzee ambaye ukikaa naye anakusikiza kana ipate jawabu ya haraka, anatenda haraka mno. Kwa hivyo hiyo ilikuwa Maravini. Mimi nikafika kule mapema nikiwa mchungaji, nikafika mapema tukakutana na Koitaba. Sikuwa namfahamu Wilson Koitaba, nilimuona tu mzee fulani anatembea tembea pale, nikatumana wakaleta, tukaunganisha ili itumike kwa wakati ya kuongea. Sasa tulipoongea hivyo akaniuliza wewe ni nani, nikamjulisha. Akaniambia sasa utanisaidia kwa master of ceremony. Hapo ndipo mzee aliniona, japo kwa aliniita niende State House, sikuenda kwa sababu nilikuwa nimeenda kuhubiri sehemu zingine, nilipata ujumbe very late. Ya tatu ni wakati ambapo tulienda State House pale na Eldoret, kulikuwa na wazee kutoka Mount Elgon walikuwa wamekuja kumtembelea. Tulikuwa na mzee mmoja anaitwa nisikiza wakati ambapo nilimuongelesha juu ya watu wetu wengine ambao hawajapata kazi. Alinipa nafasi nikaongea na wazee wengine wakaongea. Kwa hivyo alikuwa ni mzee tofauti, mtu tofauti ambaye anasikiza watu yake vizuri. Wakati mmoja tena tukaenda kwake Kabarak. Hapo mara ya 4 nilipeleka watu wengine wachache pale Kabarak, tukakaa naye.
Hii ilikuwa sasa ni mara ya 4 hivi. Aha.
Ajabu ni ya kwamba akaamka na akaanza kutuserve. Akisimama uwe umejihadhari mno, kwa sababu haraka sana unakutana upanga. Kwa hivyo mzee Alikuwa ni mzee ambaye alikuwa ni mtu ambaye yuko chini mno kwa maisha yake, alikuwa anapenda kusikiza watu. Wakaja walinipigia simu nikiwa Nairobi, wakaniambia ondoka kule haraka sana, kuja tukutane, tunaenda kumwona mzee. Mimi nikafika Nakuru usiku, nikalala. Asubuhi wakanipigia simu, nikachukua taksi, tukakutana, tukaenda tukamkuta mzee. Tulisimama tu na tukamuongelesha, tukaambia mambo ambayo alitakana asikie, akasikiza, akasema tafadhali, niko naenda haraka sana, tunaenda kufanya campaign, nimesikia maneno yenu. Na tulikuwa tunazungumzia mambo ya Wakipsigis ambao wanatakana kufanya sehemu za kati ya mpaka yao na Wakisii, Watuge, no, Waluo. Ilikuwa ni maneno tu ya kitamaduni walitakana kufanya, walienda kumweleza. Akasema najua. Sasa nendeni nyumbani, we pastor, kwenda ambia wachungaji waende waombe, nyinyi wazee nendeni mkafanye mambo yenu ya kitamaduni. Ni mtu mwenye hangepuuza mambo ya kitamaduni. Alijua kwamba kitamaduni ni kitu ambaye ni uti wa mgongo ya Mwafrika na jamii yote ile. Mwenye anayetupilia mbali kitamaduni atakuwa ameondoa uti ya mgongo, na kwa hivyo atakaa tu kama kamba. Hana, anapelekwa tu popote. Kwa hivyo akatoa hiyo amri, tukasikiza, lakini I'm sorry hatukufanya hivyo kwa sababu tulienda kutenda kazi zingine.
Naam, hivyo basi unaweza kusema ya kwamba alipokuwa kiongozi, maanake wengi walikuwa wamezoea wanaposikia kuhusu rais wanamuona tu wakati ambapo anazungumza nao kwenye ile mikutano ya hadharani ama kumuona kwenye televisheni, na hivyo basi hawezi kufahamu vyema tofauti yake wakati ambapo anafanya kazi na wakati ambapo yuko pale nyumbani. Hivyo basi unasema ya kwamba kuna tofauti kubwa anapofanya kazi na anapokuwa pengine pale kwake na kuwakaribisha wageni wake kibinafsi.
Kulikuwa na tofauti mkubwa mno. Na hata kama wakati ambapo alikuwa anafanya kazi, akija kwa mfano nisema kwamba amefika Trans Nzoia, yeye anaita wazee wa kinyumbani, anaita madiwani wote, viongozi wanakuja, lakini pia na wale wakulima wa nyumbani na kusikiza maneno yao.
Aha.
Hakukuwa anategemea ile official report. Hapana, alikuwa anaita pia kusikia kutoka kwa wale wanaohusika kutoka kwa nyumbani, kwa sababu alijua kwamba sometimes tunaweza kuwa na report, official report ambayo haishikamani na yale ambayo yako ground na watu.
Naam.
Kwa hivyo alikuwa anawaita na kuwasikiza, na akisikia kwamba iko kasoro anamzungumzia PC, anamzungumzia DC, sikia maneno haya, na DC atafanya vile ameambiwa.
Hivyo basi alikuwa ni kiongozi wa kuchukua jukumu lake yeye mwenyewe kuhakikisha kwamba ikiwa amearifiwa kwamba kuna watu ambao wamepokonywa shamba, basi atakwenda pale mwenyewe ajionee hali ilivyo.
Alikuwa anatoa amri hapo na hapo, bora umuonyeshe document na angalie ni sawa. Apige simu amuulize adjudication officer ama PC, na ni kweli anatenda vile ameambiwa. Na hakuwa ni mtu ambaye akisema kitu ya kwamba ichukue miezi kadhaa, hapana, inafanywa immediately, kwa sababu watu walijua huyu ni mtu mwenye haraka, anaweza kuja huko chini akute huyu jamaa ambaye alipewa amri kufanya kazi hajafanya, na ingebidi aondolewe kazini. Kwa hivyo walikuwa wanamsikiza na kufanya vizuri sana.
Naam, wakati alipokuwa akiongoza hili taifa kulikuwa na mambo tofauti ukilinganisha na sasa ambavyo hali hivi iko kwa sasa. Wewe mwenyewe kama yule ambaye alikuwa chini ya ule uongozi wake wakati ule, ni kipi ambacho kwa sasa hivi unaangalia unasema ya kwamba ingekuwa ni wakati wa Moi mambo yangekuwa hivi, ama ni kipi ambacho unakikosa zaidi ambacho kilikuwa kikifanywa tofauti wakati ule?
Actually kuna mambo mengi, kuna mambo mengi ya kwamba unapoona wakati wa Moi watu wakilia kwamba hatuna mbolea, hatuna mahindi yetu haijanunuliwa, yeye angetoa amri kwa watu ya cereal board waende haraka sana na kununua hizo mahindi. Kwa mfano ikifika Disemba kabla ya Christmas, kama watu hawajanunuliwa mahindi yao, anachukua amri na kuambia watu wale wanaohusika kununua mahindi ya raia wanaenda kununua, ili ya kwamba wanapoingia Christmas wana hela zao. Wanapofika Januari watoto kwenda shuleni, wale wazazi tayari wakulima wana pesa zao na wanalipa school fees ya watoto yao bila matatizo. Sio hivyo wakati huu, naweza kusema kwamba karibu miaka 2 sasa, upande wa Rift Valley watu mahindi yao bado wangali nayo kwenye store, kwenye ghala zao, hawajauza, wanalalamika. Kwa hivyo kuna tofauti mkubwa, na hii tunaweza kusema kwamba kila serikali ina namna ya kufanya kazi yake.
Naam.
Kwa hivyo hatuwezi kulaumu sana kwa nini. Hiyo pia wana utaratibu yao. Moi alikuwa na utaratibu yake na hawa pia wana utaratibu yao. Kwa hivyo kile tunatakana kujua ni ya kwamba tujua kwamba utaratibu ya hawa ilikuwa hivi na utaratibu ya ule mzee ilikuwa ni hivi.
Na ningependa sasa hivi tuzungumze kuhusiana na swala ambalo limekuwa likiathiri Wakenya sana, ukosefu wa amani hasa wakati wa uchaguzi. Na utakumbuka ya kwamba wakati wake marehemu Moi ni kwamba kulikuwa na hali ya utulivu humu nchini, na hapo awali ilikuwa ni manake hakukuwa na ule ushindani, manake hakukuwa na vyama vingi, lakini baada ya mwaka 1991 kukawa na ule uwezekano ya kwamba kuna vyama vingi ambavyo vitajihusisha na masuala ya uchaguzi. Je, unaona tatizo liliingilia wapi haswa? Ni kuwepo kwa demokrasia ndiposa kukawa na ushindani mwingi, hivyo basi kuna zuka ghasia kila wakati, ama wewe kwa maoni yako unaona tatizo liko wapi?
Ni inabidi tuangalie vizuri mchafuko ya baada ya kura ilitoka na sehemu gani. Utakuja kuona ya kwamba mara nyingi ilikuwa ni bonde la Ufa, that is Rift Valley, alafu kidogo upande ya pwani. Sehemu zingine hakukuwa na hiyo shida. Central hakukuwa na hiyo shida. Western Province hawakukuwa naye. Upande wa Nyanza haikukuwepo. Na matatizo ni ya kwamba unapoangalia inaenda mpaka inagusia kitu ambacho tunaita land historical injustice. Wakati unapopiga kura watu wanakumbuka ardhi yao, ya kwamba ardhi ilitolewa. Unajua, inawezekana ukaiba ng'ombe ya mtu akasononeka miaka mbili, no, miezi mbili ya tatu amesahau. Unaweza kumnyang'anya mtu mke akasononeka mwezi ya kwanza, ikifika miezi ya sita, miezi ya nane hivi, jambo ile imeondoa kichwani mwake. Lakini sio hivyo mambo ya ardhi. Unaweza, kwa sababu ardhi ilikuwa ni first gift ambayo Mungu alimpa Adam kabla ya mama, kabla ya ng'ombe, Adam, alafu wanyama baadaye. Unaposoma maandiko iliyofuata ni mama, lakini ya kwanza ilikuwa ni ardhi, mahali ambapo ataishi. Kwa hivyo matatizo hayo ilikuwa ni kwa sababu ya historical land injustice, haikuwa ya kwamba wanasiasa fulani walikuwa na wanachochea watu. Kwa hivyo wakati ule ingetendeka, kwa mfano 92 kulikuwa na shida. Moi aliondoka moja kwa moja akaenda mpaka Mlima Elgon akaongelesha watu, wacha mchafuko hii. Akaondoka akazunguka Rift Valley mzima akaenda mpaka Molo akawaongelesha watu, wacheni na hii mambo, msipigane. Hii ni nchi yetu moja, mambo ya fujo muache. Lakini sasa hivi utaweza kuona kwamba shida ikitoka hivi ni ngumu wakubwa kwenda kule. Wakienda wenye kwenda kule ni wanasiasa ya kawaida, wanaenda kuongea maneno mengi ambayo inaweza kuleta mchafuko badala ya kuongea maneno ambayo italeta amani. Kwa hivyo tofauti ya wakati ya Moi ni hiyo. Moi alikuwa anaenda mahali ambapo fujo iko. Wakati ambapo Waturkana walipigana na Samburu sehemu za Loyangalani kule, Moi alienda mpaka kule akiwa na kina Lenges, akaenda sehemu hizo na kuongelesha watu na kutuliza. Hakutuma tu jeshi na kunyamazia kwake na kaa State House, hapana. Alihakikisha amefika hapo mwenyewe na kuwaongelesha, na anapofika haendi tu na kwenda kwa mkutano, hapana, anaita wazee wa Turkana, kama ni Pokot na Waturkana, wazee wa Kipokot, wazee wa Kiturkana, wa Kipokot peke yao, anasikiza hawa, anasikiza hawa, baadaye anawaleta pamoja na kuwapa suluhu vile watakaa kwa amani. Na ilikuwa inatatua mambo. Sasa tofauti ya saa hii, watu wakipigana moja kwa moja natuma polisi, natuma jeshi waende watwange watu, na hiyo hakuna amani ambayo mtutu ya bunduki imeleta duniani.
Naam, naarifiwa kwamba tuna dakika 2 manake muda umekwenda kabisa, na ningependa kukupa uzungumze tu kuhusiana na maneno yako ya mwisho kwa taifa baada ya kifo cha mzee Moi, na vilevile uzungumze kuhusiana na hasa alipokuwa akikabidhi usukani kwake Rais mstaafu Mwai Kibaki pale Uhuru Park. Kunayo maneno ambayo alisema hasa kuhusiana na msamaha. Je, na alikuwa ni rais wa kwanza humu nchini kukabidhi rais mwingine uongozi, manake alichukua usukani kutoka kwa hayati mzee Jomo Kenyatta.
Naam.
Je, kauli hiyo iliashiria nini kutoka kwa viongozi? Ilikuwa inaonyesha nini kwamba viongozi, hiyo ndio njia bora ya kukabidhiana usukani badala ya kukatalia ile kiti ama cheo?
Jambo ambalo nitaambia Wanakenya wanapoomboleza ni ya kwamba wawe na amani. Wasilete fujo, wasipigane, wasifanye maneno mbofu, walaumu nani alifanya hivi, hapana, wawe na amani. Ya pili, somo kubwa ambaye mstaafu wakati huo na saa hizi ameondoka marehemu Daniel Arap Moi, ambaye inatakikana viongozi wote wajue ni ya kwamba alitangaza baada ya 92, 97 akasema mimi hii ni muhula yangu ya mwisho, nitaachilia, nitapeana kiti kwa yule mwenye atakayeshinda.
Naam.
Wakenya wengi hawangeweza kuamini. Lakini ilipofika 2002, wakati ule alipokuwa hapa Uhuru Park, Alisimama na akazungumzia jambo la msamaha.
Naam.
Akasema iwapo kuna mtu ambaye mimi nilimkosea, ninaomba unisamehe. Na iwapo kuna mtu mwenye alinikosea mimi, mimi pia ninamsamehe. Hii ndio msingi ya maisha. Kwa hivyo kitu ambacho napenda kusema ni ya kwamba tujifunze, hata uongozi wa kisasa wajifunze juu ya Moi. Wakati kishafika ni kuondoka, handover alifanya vizuri, aka handover bila mwagaji wa damu.
Naam. Naam, asante.
Kwa hivyo tunashukuru Mungu kwa ajili ya jambo kama hilo.
Naam, asante sana kwa kauli yako. Bila shaka mtazamaji, tumekuwa tukizungumza naye Peter Chemaswet ambaye ni mwanahistoria na vilevile alipata fursa ya kuzungumza na vilevile kukutana na marehemu Daniel Toroitich Arap Moi wakati ambapo alikuwa rais, na amekuwa akitueleza tu tofauti iliyokuwepo, manake wengi wako wanafahamu ya kwamba akiwa pale anapozungumza kwenye televisheni ni tofauti na jinsi ambavyo unapokutana naye unavyo basi zungumza naye. Na kufikia hapo tunafika kwenye tamati ya tamrini ya Channel 1, lakini kumbuka ya kwamba matangazo zaidi yanaendelea, hivyo basi zidi kutazama KBC Channel 1. Naitwa Nancy Okware, mfasiri kwa upande wa ishara ni Steve Dunde. Kwa heri.